Maliza nikuje tuandamane twende kwa ofisi. Sawa? Hata nyinyi kujeni muone ni kazi gani tumefanya. Sio kuongea tu. Njooni pale mcheza kampuni. Madirectors wale wako hapa, tuko na directors zaidi ya 4 na wanafanya kazi sawa sawa. Ya leo ilikuwa imeitishwa kwa jina ya Embakasi, na wao shareholder wakasema hawatakubali kamwe, yeah? Mkutano iendelee kama wao pia ni shareholder wanataka kuhudhuria, lakini kufika pale wakasimamishwa, na hiyo ikasimama, na mimi nimekubaliana na vile ofisa amekubali, akasema hii mkutano isimame, hata mimi nasema isimame. Sawa sawa, sisi hatuna shida, yeah? Lakini kazi yetu ni kueleza wananchi ukweli na kuwapatia
Kuna mahali umesahau chama.
amani na kudeliver. Hiyo ndio jukumu letu. Tupatie watu mashamba. Wale wanadanganywa shauri yao, kwa sababu sisi hatutaendelea, yeah, kuona watu wakiteseka, wale wameteseka miaka 50. Captain, habari yako? Uko salama? Mashamba ulipata?
Nilipata chairman, kila kitu yangu.
Ulipata? Sasa wale wako pale hakuna kitu wamepata jameni. Si tuwahurumie? Oleni wetu, njooni tufanye kazi na muweze kufaidika. Sikiza vizuri. Nimeongea na mkubwa wa hapo police station na tumekubaliana wa ile ujumbe tulitaka ifike imefika. Yeah? Wale wamepata wamesikia na masikio yao wamesikia. Na sitaki vurugu, tuweke amani.
Tumeingia hasara, hata tukitoka hapa tunaenda kuandika statement polisi, wamevunja vitu. Those people can be called rogue directors. Ama nimetumia term ya nini sana, si ndivyo? Ni watu wabaya. Alafu wanazuia shareholders kukutana, hawataki shareholders wafanye nini? Wakutane. Wanazuia shareholder kuongelelea haki zake kama shareholder. Kwa hivyo hao watu shareholders wetu tuko na shida hiyo kubwa sana. Kuna wale wengine walikaa kwa ofisi na wakakataa kutoka kwa hiyo ofisi, na kuna hiyo order ya status quo, na wamekuwa wakiuza mashamba left, right and center, na hatujui wanaweka pesa za kampuni wapi, hatujui mashamba imefika wapi, na hawarudishi company returns. Tumeelewana? Sasa nikwambie wakili, these people they need wanahitaji msaada wa koti, si ni kweli? Kupitia kotini wasimamishie madirectors both sides. As we go, we are going now from forward is like they don't have directors anymore. Si ni ukweli? Hawana madirectors. Sasa wanataka wasimamishiwe wote. Wewe simama na wewe simama. Mimi ni shareholder, si ndio? Nataka sasa kampuni kuanzia hapa, if it's going to be a court process, ianzwe haraka mapema ndio tusimamishe au watu waweze kusimamia kampuni. Otherwise, kama sio hivyo, wale pia walitoka kwa mikono yangu, wanauza mashamba na wamesemea hapa nje. Hawajasema hivyo? Si wamesema hivyo? Wanauza mashamba bila proper procedures za kampuni. Si ni ukweli? Sasa sisi tunataka ama tuna ombi letu ni kwamba Koti isaidie shareholders na koti through shareholders irudishe kampuni kwa mikono ya shareholders. Wakili, hata tukisema tunaitisha AGM kabla hatujajipanga vizuri, hao watu watakosa tu, wataendelea kukosa haki. Lakini tukiwa tumejipanga vizuri, tutaweza kuweza kuenda kotini na tujue tunaitisha AGM ikuje neutral ground gani. Si ni ukweli? Kwa sababu sasa vile tumekutwa hapa na ni Kiambu, tutaenda Ruai? Hapa si mumeona tumepushiwa vitu, hata tutaenda kulipa hapa vitu? Hatuwezi enda Ruai kwa sababu fujo, hata watu wa fujo walikuja na wao hapa. Hawa watu kama ni AGM ilikuwa hapa haingefaa, wangefanya, watu walikimbia na huku. Walijikuta na huku wakienda mbio. So niseme they need protection from the law, they need protection from the courts, they need protection, they need protection kila mahali.
Hii imekuwa mkutano kati ya wakili na shareholders wa Embakasi Ranching ambaye wanataka kusaidiwa ndio kesi ambayo iko kwa kotini iendelee na haraka na mambo ya cheti za mashamba zishughulikiwe, zimalizike na wapate haki zao. Kesi ambayo imekuwa kotini imechelewa miaka mingi kuhusu vikundi viwili vya madirectors. Sheria ya Kenya inasema kwamba madirectors wanafaa kuita AGM, mkutano mkuu wa shareholders wote kila mwaka, na mkutano mkuu wa hii kampuni haijaitwa miaka mingi sana, na inamaanisha kwamba hata wakati vikundi vya madirectors zinavurugana, shareholders wamekosa haki yao. Kwa hivyo ni vizuri kwamba shareholders waweze kueleza mahakama ndio kikundi ambacho kinashikilia kampuni sasa kiite mkutano mkuu wa shareholders, na hata shareholders wakiamua kuondoa hivyo vikundi viwili vya directors na waweke ingine, bado ni haki yao. Ya kwenda mbele ni kupata njia ama nafasi ya kampuni kuita AGM, mkutano mkuu wa shareholders, na wale shareholders ambaye wanatambuliwa wakuje, wajadiliane, washauriane na watoe mawaidha yao.
Ulikuwa umeitishwa na mashareholders wa Embakasi ili tuweze kuwa na mazungumzo na wakili wao. Already wamesha contract wakili from Kanjama, Muma and Kanjama Advocates, ndio wakili wa mashareholders, na walikuwa wanataka wajadiliane ili waelewane jinsi ya kwenda mbele, kwa sababu kampuni ilivyo sasa hivi, kampuni madirectors wote wanaonesha wameshatoa signal ya kwamba wote wako na hali ya kudhulumu shareholders wa Embakasi Ranching Company. Na ilikuwa vibaya sana kuona watu wanajiita madirectors wanakuja kwa mkutano imeitishwa na shareholders, wanakuja kuvunja viti na kuharibu, wakisema wao ndio wanafaa kuitisha mkutano. Number one, shareholders ndio wenye hisa na ndio wenye kampuni, kwa sababu wale wamejisajilisha na wakili wako huku Kiambu. Sasa hawakufaa kuja, na ni wale tulikuwa tunajua ni kina nani, hawakufaa kuja kwa sababu hata nia yao ilikuwa kuja kuharibu. Na kweli wameharibu kanisani hapa, vitu vimeharibika, viti vimegongeshwa chini, vimevunjika, na hata kuna watu walipoteza simu na vitu zingine. Sababu hiyo shareholders wako peke yao, kila mtu anauza shamba ya shareholders left, right and center. Hata kuna zingine tunasikia zinafanyiwa raffle tickets. In a company you cannot do a raffle to get a ballot for a plot. You cannot do that. That's a company. Hatunafanya raffle. Tumeelewana? Tunaenda kucheza bahati nasibu na mali ya kampuni. So shareholders wamejishikilia na wamesema au wataweka wakili na wameshaweka already na wakili atawatetea. Shareholders walifungua ofisi hapa Kiambu. Wenyewe wakajifungulia ofisi na wakalipa. Director akakuja akavunja ofisi hata kama kuna court order inamzuia kuvunja ofisi. Alikuja akavunja na akachukua mali ya hawa watu. So ni dhulma na ni hali mbaya na ni hali ya kuwakosea tu heshima kabisa. Sitaki hata kushirikiana na wao. Kwa sababu gani? Hao kama unataka tushirikiane ndio tudhulumu hao watu, mimi sitakubali. Sitakubali. Shareholders walikuwa na hao madirectors mbeleni. Tumeelewana?
Madirectors wale wakawa wameshindwa kabisa kukaa na hawa shareholders kwa sababu wako na nia nyingine na kufanya biashara nyingine na mali ya Embakasi Ranching kinyume na hawa mashareholders.
Baba yangu aliaga 1985. Tulipokuwa tukakuwa wakubwa, mama yangu hakuwa anajuanisha sababu tuliwachwa tukiwa wachanga sana. Sasa yeye alishughulika na mambo ya kutulea. Wakati tulifika wakubwa kidogo, mama yangu ndiye alituambia, mnajua baba yenu alikuwa amekata shares huko Embakasi. Tukaenda nyumbani tukatafuta hizi makaratasi. Kwa bahati mzuri na Mungu ni mwema, tukapata makaratasi ya share certificate hizo tumepata. Ingawaje hatukupata share ya mama, lakini tuko na receipt zake penye alikuwa analipia kule Embakasi. Sasa tukafuatilia since 2011. Tangu 2011 tumekuwa kule Embakasi tukifuatilia hizi mashamba, hatujaipata haki. Tukaenda huko tukapewa zile karatasi za pink za kugoja za kustaki kesi, tukapata shamba yetu iliuzwa. Na mwenye aliuza, wakati iliuzwa baba yangu alikuwa amekufa. Kwa hivyo baba yangu aliaga 1985, lakini shamba imeuzwa 1990. Alafu transfer ikafanywa 2002. Na hizo karatasi tuko nazo bado. Tulipofuatilia tukupata haki hata leo hii. Wenye wako na shamba bado wako nayo. Pia akatupeleka tukaona kumejengwa ghorofa, na tangu wakati hatujaipata haki yetu. Sasa tumekuwa huko tukizungushwa. Sasa mimi nilikuwa naomba hii haki yetu tutaipata, na niko na imani sasa through wakili wetu Kajama tutapata haki wakati huu, sababu tumekuwa huko tukikimbia juu chini hatujaipata. Sasa mimi naomba na huwa naomba kila siku tupate haki yetu, hizi mashamba tupate.
Ambaye mimi ni one of the shareholder wa Embakasi Ranching Company kwa miaka 50 years, na since that time hakuna haki tulikutana na haki, hakuna haki tulipata kwa sababu tulikuwa tunakutana kule Ruai, kule Embakasi, lakini tuseme kama 50 years hakuna mshamani tuliitwa, hakuna meeting tuliitwa kule Ruai. Lakini wakati tuseme kama after 50 years ndio tukakutana wale wote ambaye ni shareholders. Tukakutana na sisi tulikuwa tunakutana once a week, once a week, once a week ili kujua na kujua ni njia gani tunaweza tumia. Lakini wakati huu mzuri uko na advocate unaitwa Kajama, ndiye alitengeneza hii mkutano, akatuita na akatuonyesha vile njia tutaweza, njia hii yote tunaweza tumia ili tukutane na halafu tulete mawaidha yetu au malalamiko yetu, na ndio tulikusha siku ya leo, na tunaona kama matunda itapatikana. Ingine si hata waliondoka na wakatengeneza another barrier ya kufika kule. Sasa ukaona tutatengeneza njia yote mpaka tuone njia yetu inatufit.
Wale kutoka huko Embakasi walikuja, tulikuwa naendelea na maombi. Saa kidogo tukaona viti inarushwa ndani, wakasukuma askari wale walikuwa hapa, wakaingia ndani na kufuruga viti vyote, kufunja funja. Sasa sisi tukaondoka tukasimama kando, ndio maana yake tukarudi tukaambiwa tutoke nje na watu wote watoke nje.